Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu 304 wamefariki baada ya tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.2 katika vipimo vya Richter jana Agasti 14 kugonga ardhi magharibi mwa Haiti na kuharibu majengo ikiwemo makanisa na hoteli. Waziri Mkuu amesema ulikuwa uharibifu mkubwa na kutangaza mwezi mmoja wa hali ya hatari. Waziri Mkuu amesema ulikuwa uharibifu mkubwa na kutangaza mwezi mmoja wa hali ya hatari. Mwaka 2010 tetemeko la ardhi lilikumba Haiti, liliua zaidi ya watu 200,000 na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na uchumi. Tetemeko hilo limetokea kukiwa na mzozo wa kisiasa nchini kufuatia kuuawa kwa Rais Jovenel Moise mwezi uliopita. Rais Joe Biden ameamuru Marekani kuingilia kati mara moja kusaidia nchi hiyo na kusema kwamba shirika la USAID litasaidia katika juhudi za kuthamini ama kutathmini uharibifu wa kuokoa wale majeruhi ama waliojeruhiwa na wale ambao watalazimika kujenga tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.